Mwakitalima, mambo vipi?
Mimi niko poa kabisa.
Simba 3 Singida 0, lakini performance tumeiona Singida 1 yes.
Moja moja moja.
Performance umeionaje na mechi unaizungumziaje?
Kikubwa ni pointi 3. Tumepata pointi 3. Tunamshukuru Mungu, mpira ulikuwa mzuri, tumefarijika. Basi tunawasubiri tena au nani mashujaa. Yeah.
Sawa, uwanja wa Chamazi mmekuwa mkiutumia, lakini mashabiki wenzako wengine wamekuwa wakilalamika kwamba ni uwanja mgumu. Kwa upande wako unazungumziaje?
Uwanja tu, sisi tunacheza na uwanja wowote. Kama leo tumepata matokeo uwanja huu wa Chamazi, tumuombe Mungu tutaendelea kupata matokeo.
Draw ya CAF imetoka, Simba dhidi ya Al Ahly imekuwa ni kama mazoea ya Simba mnakutana na Al Ahly. Draw hii unaizungumziaje Mwakitalima?
Draw imetoka, kila mtu atakufa na msiba wake. Kwenye draw hii kila mtu atapambana na msiba wake. Walikuwa wanamtaka Mamelodi, wamekutana naye. Ila sisi Ahly watajitafuta tena. Yaani sasa hivi kila mtu atakufa na msiba wake. Yeah.
Nafasi ya timu zetu kwenda hatua ya nusu finali unaionaje?
Mnyama akikutana kwenye mechi kama hizi za kimataifa ndio shughuli iko pale. Kwa hiyo mimi niwaombee tu wana Simba waendelee kunywa mtoli, nyama watazikuta chini.
Mbio za ubingwa sasa. Mbio za ubingwa sasa.
Na sasa hivi masuala ya ubingwa bado tunaendelea kupambana nayo, lakini kwa kuwa draw imetoka sasa hivi tunaanza kujipanga na wakubwa wenzetu.
Sawa, Mwakitalima, performance ya timu yako umeiona katika mechi hizi mbili ambazo Benchika amewaachia walimu wasaidizi kwa muda. Tumeiona performance, Simba imeibuka na ushindi mnono katika mechi hii, lakini mechi iliyopita pia ugenini ilishinda. Kwa upande wako unazungumziaje hili na mwalimu anatarajia?
Yaani sio hivyo tu, timu ya Simba hata akiondoka Matola wakinipa mimi tutashinda tu.
Hata wakikupa wewe.
Yaani hata wakinipa mimi golini ndaweka Aishi Manula au nitaweka Ali Salim au nitaweka Ayubu namba huku nitaweka Kapombe, yani nitapanga kikosi na tutashinda vile vile.
Na performance ya Kapombe leo tumemwona amecheza kwenye mechi ngumu kama hii kiungo.
Namba 6 ya Kapombe watu hawajui. Kapombe anaanza mpira, namba 6 ndio namba yake. Kocha Milovan Cirkovic ndio alimbadilisha Kapombe kumleta namba 2, lakini Kapombe ndio namba yake namba 6 toka amezaliwa. Ndio kiungo namba 6 Shomari Kapombe, Baba Esther. Kwa hiyo Simba sio huyo tu, hata Aishi Manula anaweza akacheza beki. Manula anaweza akacheza kiungo. Hata Ayubu tukimpanga beki na Inonga anacheza. Simba haina mchezaji huyu anacheza namba 6 au namba 3.
Neno la mwisho sasa kwa mashabiki wa Simba.
Niwaombe tu wana Simba watulie, ndio timu yetu, tutaendelea ilipo Simba na sisi tupo. Na niwaambie tu wana Simba waendelee kunywa mtoli, nyama watazikuta chini. Pamoja sana.